Mwanzilishi wa taasisi ya ndoa pamoja na familia. Sana wa kupata mashauri na maelekezo kutoka kwa mwasisi ambaye ni Mungu wetu. Kwa hiyo somo hili litatukumbusha mambo kadhaa ya muhimu na ya msingi katika familia, tunapaswa kufanya nini, lakini pia tunapaswa kumshirikisha Mungu katika mambo yote ili tuweze kuwa na familia bora, lakini pia na taasisi nzuri ya ndoa pamoja na familia iliyo bora. Nguvu ya kusema. Nguvu hii ya kusema ni nguvu ambayo Mungu ametuumba nayo, na kila kitu ambacho mwanadamu anakifanya kinahusisha pia usemi. Na kama hii nguvu haitatumiwa vizuri kwa kusema mambo mazuri na mema yanayomtukuza Mungu, wakati mwingine nguvu hii ya kusema ikitumika vibaya inasababisha uharibifu mkubwa katika familia. Nguvu ya kusema ni kitu muhimu sana ambacho kinapaswa kuzingatiwa katika maisha ya Mkristo yoyote katika familia. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 19, neno la Bwana linasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu nafsi yake, asiwahesabia makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Kitabu hiki cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 19 kinazungumzia swala la upatanisho. Swala la upatanisho linahusisha mwanadamu ambaye ni mdhambi, ambaye hawezi kufanya mapenzi ya Mungu bila kuwa na mahusiano kamili na Mungu wake ambaye amemuumba. Na inaturudisha wa hiki kitabu cha Wakorinto ambaye ni Paulo, kabla hajamfahamu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Paulo alikuwa ni mkatili, muuaji, aliyekuwa akipingana na kanisa la Mungu. Kwa hiyo ili nguvu ya kusema iweze kuendana na mapenzi ya Mungu, inahitaji iweze kusalimishwa kwa Yesu ili aweze kuipatanisha, ili iweze kuwa nguvu ya usemi inayosema mambo makuu na matendo ya Mungu aliyemuumba huyo mwanadamu. Paulo baada ya kukutana na Yesu akabadilishwa na neema ya Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Tunaona usemi wake na mtazamo wake ulibadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kubadilishwa akawa kiumbe kipya kilichoweza kufanya mapenzi ya Mungu katika utumishi wa kazi ya Mungu. Na ili familia zetu ziweze kuwa mfano bora katika usemi, lakini pia na kutumia nguvu ya usemi, tunahitaji upatanisho kutoka kwa Yesu Kristo, ili familia iweze kuwa na tumaini, iweze kuwa na furaha, iweze kuwa na mvuto, iweze kuwa familia ambayo ni mbingu ndogo inayoleta mvuto wa kuakisi tabia ya Mungu, ni lazima familia hiyo ikubali kusalimishwa kwa Kristo. Kama baba, mama na watoto wasiposalimishwa kwa Yesu, wasipopatanishwa na Yesu, wasipobadilishwa, hiyo familia haiwezi kuwa na nguvu ya usemi mzuri utakao aksi tabia ya Mungu, lakini pia na kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa jioni ya leo tunahitaji familia zetu kuzisalimisha kwa Yesu ziweze kupatanishwa, ili zile lugha chafu, maneno mabaya ya kukatisha tamaa, ya kuafifisha mwenendo na mtindo wa maisha ya Kristo uweze kuumbwa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu gani familia ziweze kupatanishwa na Kristo? Ni kwa sababu mpango wa Mungu katika familia, anahitaji familia kuzifanya kuwa mbingu ndogo zitakazotumika kumwakilisha Mungu katika uzuri na weledi katika ulimwengu huu tunaoishi. Haleluya kanisa. Kwa hiyo familia ya Kikristo kama haitapatanishwa na Kristo, itakuwa vigumu sana kumwakilisha Mungu ambaye ni mwakilishi wa taasisi hiyo. Usemi, mwenendo, matendo hayawezi kuakisi tabia ya Mungu kama hayajasalimishwa kwa Kristo. Mabadiliko katika mwenendo wa familia unapaswa kujengwa zaidi kwa Kristo kuliko sehemu yoyote, kwa sababu huyu ndiye anayetupatia uwezo wa kutenda mapenzi ya Mungu. Huyu ndiye anayetusamehe kutokana na makosa mbalimbali ambayo tumeyafanya katika maisha yetu na katika familia. Kwa kila siku familia zinahitaji zipatanishwe na Kristo ili ziweze kuakisi tabia na mwenendo wa Kristo, ziweze kuwa na upendo, ziweze kuwa na amani, ziweze kuwa na furaha, ziweze kuwa na tumaini katika maisha, ili watu wa ulimwengu wanapotazama familia za Kikristo zinazomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, waseme hakika familia hii ni ya mcha Mungu. Lakini ni familia pekee iliyokubali kuaksi na kujisalimisha kwa nani? Kwa Kristo. Maana huyu ndiye anayerekebisha na kutengeneza familia bora. Huyu ndiye anayejua namna gani ambapo tumekosea ili aweze kuturekebisha. Na huyu ndiye kiongozi pekee tunayepaswa kusalimisha familia zetu kwake. Jioni ya leo, Mungu ana kusudi maalum la kuumba upya familia zetu katika maadili, katika usemi, katika mwenendo, ili ziweze kuwa sehemu ya chanzo kikubwa cha uinjilisti mkubwa kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama familia zetu zitapona katika nguvu ya usemi, maneno yetu yakawa ni maneno yenye baraka, yakawa ni maneno yenye upendo, yakawa ni maneno yenye usemi wenye furaha na amani katika familia, hakika watu wengi watavutiwa. Hakuna mwanadamu yeyote anayependa kukaa mahali penye machafuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayupo. Na hakuna mtu anayetaka kukaa kwenye familia ambayo ni familia ambayo ina machafuko kila wakati, ina maneno ya kukatisha tamaa, ina maneno ya kusengenya, ina maneno ya kusema ubaya. Hayupo mtu anayetamani kukaa katika mazingira hayo, awe baba, awe mama, awe mtoto, awe ni rafiki. Hayuko mtu yeyote anayetamani kuishi katika familia ya namna hiyo.
Isipokuwa familia ikisalimishwa na kupatanishwa na Kristo, ikawa na tabia ya upendo, ikawa na tabia ya uaminifu, ikawa na tabia ya mwenendo mzuri, kila mtu atatamani kuishi katika familia hiyo. Kila mtu atatamani kuwa karibu na familia hiyo. Kila mtu atatamani kuwa sehemu ya familia hiyo. Kwa kusudio kubwa la Mungu, baada ya anguko na familia nyingi kuingia katika changamoto katika mwenendo na tabia, Kristo akaja kufanya marekebisho ya kuponya familia kwa kuzipatanisha na Mungu ili ziweze kupona, ili ziweze kuwa familia bora zitakazomwakilisha Mungu kwa uzuri na sio kwa ubaya. Kwa familia yoyote inayomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, familia hiyo ni daraja la kumwakilisha Mungu katika kufanya uinjilisti kwa ulimwengu mzima. Ndiyo maana somo hili linatukumbusha kwamba kupitia familia yako umefanyika kuwa baraka kwa familia zote duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia kwa kijana au binti ambaye anakusudia kuwa na familia kwa kupatanishwa na Kristo, atakuwa miongoni mwa mwanzilishi mwa familia ambayo itakuja kuwa baraka kwa ulimwengu mzima kupitia kwake. Ni pale tu atakapokubali kujisalimisha na kupatanishwa na Kristo. Maana huyu ndiye anayetuwezesha kufanya mambo mema na mazuri katika familia zetu. Watoto wanapopatanishwa na Kristo wanakuwa mfano mzuri kwa watoto wengine kuwaleta kwa Kristo. Baba anapokuwa mfano mzuri katika familia yake, anaifanya familia hii iweze kuwa mfano wa familia zingine, na kwa baba wengine wa familia zingine ambao hamjui Kristo waweze kuwa kuvutwa na kuja kwa Yesu kupitia familia hiyo, kupitia kwa baba. Mama anapokuwa mfano mzuri kwa kupatanishwa kwa Kristo, anafanya wakina mama wengine waweze kuvutiwa na familia yake, lakini pia na kuwaleta wakina mama wengine kwa Kristo kupitia familia yake. Familia ni chombo pekee ambacho Mungu amekusudia kiweze kuleta mabadiliko makubwa katika dunia kwa kuelekeza watu kwa Kristo ili waweze kuokolewa. Ni pale tu tutakapokubali kujisalimisha kwa Kristo atupatanishe na Mungu, lakini pia ageuze mitazamo, akili zetu, usemi wetu, tuweze kufanana na Kristo, ndipo tutakapoweza kuwa sehemu ya baraka katika ulimwengu huu. Familia ambayo imeanzishwa ya Kikristo, familia ya Kikristo itakapotazamisha familia zingine kwa Kristo katika jamii inayowazunguka ili iweze kuwa mfano bora katika familia zingine. Na hilo ili liweze kuwezekana la kuenea kuwa sehemu ya mfereji kwa familia zingine, ni lazima familia hiyo ipatanishwe, lakini pia ijikite katika kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 36 hadi 37. Petro pamoja na familia mbalimbali walikutana pamoja wakajifunza neno la Mungu lililobadilisha maisha yao pamoja na familia hizo walizokutana nazo, lakini pia ikasaidia kubadilisha familia zingine na kumwamini Yesu Kristo. Kwa hilo ndilo kusudi kubwa la Mungu, kwamba familia hizi zinapokuwa zinajifunza zinapaswa kuwa mbaraka kwa familia zingine, lakini pia zinapaswa kuendelea kusoma na kuomba ili Mungu aendelee kuzibadilisha ili ziendelee kuwa mfereji kwa familia zingine za dunia. Lakini pia Mungu amekusudia familia ziweze kuwa na mvuto wa kuwavuta watu wengine pamoja na familia zingine ili ziweze kuja kwa Kristo. Kitabu cha Luka sura ya 14 na mstari wa 23.
Mungu anatamani familia hizi zitoke kwenda kuendea familia zingine ambazo zimwamini Yesu, ili ziweze kufundisha na kutoa mafundisho mbalimbali, ili ziweze kuwaleta watu wa familia zingine wasiokuwa Waadventista ama Wakristo waweze kuja kujifunza upendo wa Kristo ili familia zao ziweze kupona. Familia ambazo ni za Kikristo ambazo Mungu amezianzisha, anatamani ziwe endelevu kuweza kuambukiza familia zingine katika swala la kuweza kuendelea kuwa mfano bora ili ziweze kuwavuta watu wengi kuja kwa Kristo. Kwa hiyo uanzilishi wa familia za Kikristo, familia za Kiadventista zinapaswa kuwa mfano bora katika jamii ili kuweza kumtambulisha Mungu wetu aliyeanzisha familia na kutupatia familia hizi ili ziweze kuwa mbaraka kwa watu wengine. Kama familia yako bado haijawa mbaraka kwa familia zingine, unapaswa kuanza kufanya matengenezo ya kwenda kwa Kristo aweze kukupatanisha, aweze kubadilisha mwenendo na tabia yako, aweze kubadilisha usemi wako uweze kuwa sehemu ya mbaraka wa kuwavuta watu wengine kuja kwa Kristo. Jioni ya leo, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kufanya hivyo basi tutatekeleza mpango mkubwa wa kuikomboa dunia, kuitoa kwa shetani, lakini pia na kuibadilisha dunia kumwelekea Mungu. Na kwa kufanya hivyo tutafanya ujio wa Yesu Kristo uweze kuja mapema zaidi, kwa sababu kusudio la mbingu, kusudio la Yesu ni ulimwengu mzima na familia za ulimwengu mzima kubadilishwa kumwelekea Kristo ili ziweze kuokolewa. Na hilo litakapofanyika ndipo Yesu atakapokuja mara ya pili kutuchukua na kutupeleka nyumbani. Kwa hiyo utaona kwamba swala la uinjilisti, familia zimekabidhiwa na Mungu kufanya hivyo kwa kupitia familia. Kwa hiyo kila familia ni chombo kidogo cha kanisa cha kufanya uinjilisti katika familia zingine. Kwa hiyo familia endapo zitafanya vizuri sana, kanisa litakuwa na urahisi zaidi wa kufanya uinjilisti kwa viwango vikubwa, lakini pia na kulea washiriki pamoja na familia za kanisa zitakuwa zinabarikiwa, lakini pia zitafanya kanisa liweze kuongezeka. Ili kanisa liweze kukua linategemea familia. Bwana Yesu asifiwe. Na kama familia hazitafanya vizuri, kanisa halitakuwa na wala halitaweza kuendelea. Jioni ya leo Mungu anatamani tufanye mabadiliko makubwa katika familia zetu ili ziweze kutumika kama mbingu ndogo za kumwakilisha Mungu, ili familia za dunia ziweze kuokolewa. Ikiwa ni shauku yako jioni ya leo, unatamani Mungu aweze kufanya mabadiliko